Tumerudi nyuma katika mjadala asubuhi ya leo kulingana na uwepo wa yule ambaye tumemwalika, majukumu yamekuwa mengi, kwa hiyo tutamruhusu ifikapo saa 3 asubuhi aendelee na majukumu mengine, na sisi tutaendelea na utaratibu mwingine ambao tupo nao ifikapo saa 3 wakati tutapoingia katika taarifa za Afrika na baadaye tutakwenda katika taarifa za kimataifa, dondoo za michezo na burudani, na hatimaye kuhitimisha na kupitia yale ambayo yamechomoza katika kurasa za mwanzo na za mwisho za magazeti asubuhi ya leo. Na asubuhi hii tukimwalika Salum Mwalimu, si jina geni bila shaka, ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapa visiwani Zanzibar, na tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu yakihusiana na chama na kiujumla kidogo katika baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na siasa za Tanzania kwa sasa, tukiwa tuna mambo mawili makubwa, ingawa hilo moja bado halijapata uhakika, suala la kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 halijawa na uhakika wa 100%, na kumekuwa na tetesi za hapa na pale mpaka watu wameanza kutilia mashaka ufanyikaji wake, kama kweli tarehe 30 tutawahi kupiga hiyo kura ya maoni ama vinginevyo, ingawa rais alikwisha tangaza hivyo na wengi wakijua kwamba tarehe 30 Aprili kutakuwa na kura ya maoni ya kuipigia kura ya ndio au hapana katiba inayopendekezwa. Chadema wapo katika Ukawa, ni miongoni mwa Ukawa hawa ambao wanaunda umoja wa katiba ya wananchi. Walianza kususia vikao vya bunge la katiba wakatoka nje, na juzi wametoka na msimamo mpya. Wanasema watawahamasisha wafuasi wao wasishiriki kabisa katika upigaji wa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa, wasishiriki kabisa. Wengine wamepongeza, wengine wamechukia kidogo, sema hiyo sio demokrasia. Salum Mwalimu, tukualike katika studio. Bila shaka hii itakuwa ni mara yako ya kwanza kuingia ndani ya studio za Coconut FM. Tukualike sana.
Ya, asante sana na niseme tu salamu alaikum kwa wote nyie pamoja na wale wote ambao wakati huu watakuwa wanatufuatilia katika kipindi hiki.
Shukrani sana, na kwa sababu muda unakwenda na ratiba zimekuwa nyingi, labda kwanza tuanzie na tangu ulipokabidhiwa majukumu haya Septemba 15 mpaka kufikia hii leo tunaumaliza mwezi wa kwanza mwaka 2015, utekelezaji wa majukumu yako na kichama kiujumla ulivyokikuta kwa upande wa Zanzibar, sababu ni naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar ofisi yako huku na uimarishaji wa chama kiujumla katika kipindi cha miezi 4 ambao umekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema.
Asante sana. Ni kweli kimekuwa ni kipindi kigumu sana kwangu mimi kwa sababu kumekuwa kuna matukio mengi ya kisiasa na mengi yalitulazimu viongozi, wanachama na wapenda haki na demokrasia katika nchi hii kusimama imara kwelikweli kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na ikumbukwe kwamba tulifanya uchaguzi mkuu wa viongozi wakuu tarehe 15 na 16 Septemba, na mara baada ya kumaliza uchaguzi huo tulikuwa tuna jukumu kubwa, majukumu mawili yaliyokuwa mbele yetu kwa wakati huo, ambayo yote kwa pamoja yanashabihiana ama yana mwingiliano wa karibu. Na la kwanza ilikuwa ni wananchi kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa upande wa Tanzania bara, kwa sababu Zanzibar hapa hatuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini la pili ilikuwa sasa ni kwa ajili ya kampeni pamoja na kuhamasisha wananchi waweze kushiriki katika uchaguzi huo. Kwa hiyo utaona tangu tu nilipoingia ofisini, kipaumbele cha chama kilikuwa ni kuangalia namna gani tunafanya vizuri katika uchaguzi huo, na mimi moja kwa moja ikabidi nianze kazi. Kwa hiyo wala hakukuwa na muda wa mbwembwe, hakukuwa na muda wa kukaa na kutafakari namna gani unajipanga. Kwa hivyo ikabidi sasa tujipange juu kwa juu, na namshukuru Mungu katika kipindi kifupi nilifanikiwa kuzunguka mikoa mingi sana katika kujipanga kichama na kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na wakati huo lakini nilikuwa ninachanganya, wakati huo niko huko, lakini bado ninahakikisha kwamba tunaendelea kujipanga Zanzibar na kujiimarisha Zanzibar katika kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu ile ya wenzetu ya Chama cha Wananchi CUF kuhakikisha kwamba mwaka huu kwa kweli Watanzania wanapata, Wazanzibari hasa wanapata kile ambacho kwa kweli wamekuwa wakikitafuta kwa muda mrefu.
Labda kwa upande wa Zanzibar, sababu niliona baada ya uchaguzi ule kweli mlikuwa na operations, litwaje ile operation mlikwenda nayo?
Operation Delete CCM.
Ile delete system mlikuwa unapita mikoa mbalimbali na kuhamasisha kuhusiana na Kukikataa Chama cha Mapinduzi na kuingia huku.
Chama cha Mapinduzi
Lakini vipi Zanzibar, kwa mfano Pemba na Unguja, uhai wa Chadema kiujumla, na mmekuwa mkitumia njia gani kwa upande wa Zanzibar? Sasa tuliona ziara nyingi sana zilikuwa mikoani kule Tanzania bara.
mikoani. Ya, ni kweli kwa kipindi hicho ziara zilikuwa nyingi mikoani na hata Operation Delete CCM haikufika Zanzibar kwa sababu kama nilivyoeleza, Zanzibar hakuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hivyo nguvu kubwa tuliiweka kule kwa sababu ndiko tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Na sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, ni dhahiri kwamba tunaendelea kujipanga vizuri na tuko vizuri tayari, tuna wagombea wazuri, na haya ndio mambo unayosema. Unajua, unapozungumza kwamba chama kiko imara ni kwamba kuwa na viongozi wazuri, tuna viongozi wazuri, tuna hoja nzuri, tuna kwa maana ya ajenda, na tuna wagombea wazuri katika majimbo mbalimbali kwa maana ya ubunge na uwakilishi. Na lakini yote haya sasa kwa kuwa sasa tupo katika uhusiano wa kiukawa kwa maana ya kwamba CUF, Chadema, NCCR na NLD, sasa inapunguza kidogo nguvu ya kwamba tunakwenda kwa kasi ya kiwango gani. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tunakwenda katika mwendo ambao lazima tuonekane kwamba bado tuko pamoja na lazima tuweze kuweka malengo yetu ya pamoja na tuyafikie kwa pamoja na vyama vya wenzetu vya Ukawa. Kwa hivyo kama ilivyo kwa Tanzania bara na Zanzibar nayo ni hivyo hivyo, tunaamini katika nguvu ya CUF, tunaamini katika uwezo wa CUF na tunaamini katika utayari wa CUF na sisi kama Zanzibar, Chadema Zanzibar, hatuna sababu yoyote ya kuonesha kwamba na sisi ni mwamba. Tunamtanguliza mwenzetu na yuko mbele na tunamwamini na tunahakikisha kwamba tunafanya kazi ya pamoja ili kuweza kukamilisha malengo yetu ambayo ni kukiondoa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar na kukiondoa Chama cha Mapinduzi alikadhalika kwa upande wa Tanzania bara.
2015 ni mwaka wa uchaguzi ambao tupo nao, na tayari ya mambo yamekushaanza kuibuka ibuka kabla hata kipindi chenyewe cha kampeni, kabla hata baraza na bunge havijavunjwa, vyombo bado vipo, lakini kumekuwa na state kampeni za chini kwa chini mpaka baadhi ya vyama tunaanza kusikia wanaanza kupelekana katika kamati zao za nidhamu huko kwa ajili ya kuweza kuangalia utaratibu ambao wameutumia, wengine kuonekana wameanza kupiga kampeni wakati bado tuna kura ya maoni kuhusiana na katiba ambayo inapendekezwa kabla ya kipindi cha kampeni. Tayari umeshashuhudia watu wakifanyia kampeni, au wanasema ndio, wanasema hapana, na nyinyi juzi mkaja na msimamo wenu, lakini kabla ya msimamo kwamba ukawa mnasusia kura ya maoni. Tuna uchaguzi pia mkuu wa mwaka 2015 kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, bunge na wawakilishi pamoja na madiwani kwa upande wa Zanzibar. Katika kipindi hiki ambacho umekuwa naibu katibu mkuu kwa miezi 4, kabla hujaingia kuwa naibu katibu mkuu, labda hali ya siasa unaionaje kwa Tanzania kwa sasa, tukiwa tunaelekea katika vipindi hivyo viwili muhimu sana?
Pengine niseme tu uzuri, nimetoka chumba cha habari na kwa taaluma yangu ya uandishi wa habari ilinifanya kabisa kwamba niwe karibu na maisha ya Watanzania kila siku, ikiwemo siasa na wanasiasa wenyewe. Kwa hivyo unapozungumza siasa, ninaifahamu vizuri tu siasa ya Tanzania, na nilianza kuifahamu vizuri zaidi tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 kwa sababu nilipata bahati ya kuzunguka nchi nzima na huko nilijifunza watu wanavyo, demokrasia inavyokuwa, changamoto zake, siasa zinavyoendeshwa, utayari wa Tanzania kwa mageuzi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hali imekuwa ikiimarika sana, na ninapozungumza sasa hivi hakuna shaka yoyote ambayo unaweza ukaitilia chembe kwa namna yoyote ile, kwa kigezo chochote utakacholeta tukitumie, kwamba Watanzania hawako tayari kwa mageuzi. Watanzania wako tayari kukiondoa madarakani Chama cha Mapinduzi, na ni swala tu la kusubiri wakati, na ndio maana tumeona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika Chama cha Mapinduzi. Kilizoea kutumia propaganda, kilizoea kutumia government machineries katika kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri, lakini sasa kimeshashindwa. Sasa kimekuwa ni chombo ambacho kinatanguliza jeshi la polisi, ni chombo ambacho kimekuwa kinabebwa na vyombo vya ulinzi na usalama kuliko kinavyojibeba wenyewe katika vyombo vyake vya kisiasa, propaganda na uenezi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni Watanzania wamefika mahali wameona kwamba sasa kuna ulazima wa kufanya mabadiliko makubwa ya kiutawala na kimfumo katika Tanzania, na wanasubiri tu swala lifike, tarehe ifike, kwa maana ya Oktoba. Nenda kote, mimi nimezunguka Tanzania nzima hii kabla sijawa naibu katibu mkuu, na hata wakati huu sasa ambako niko naibu katibu mkuu. As we are speaking right now ni kwamba nimeshazunguka mikoa, nimebakisha pengine mikoa 4 au 5 Tu ambayo ndio bado sijafika. Na kwa hiyo utaona kabisa kwa namna gani kwamba nimeshaizunguka kweli kweli nchi kwa kipindi cha miezi 4 nikiwa kama naibu katibu mkuu. Kwa hivyo watu wako tayari, na uchaguzi wa serikali za mitaa umeweza kuakisi yale mahitaji ya Watanzania na nini ambacho tunakibashiri kwa katika uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa upande wa Zanzibar hali ni hiyo hiyo. Watu wako tayari, watu wamekichoka Chama cha Mapinduzi na wana kila sababu ya kukichoka Chama cha Mapinduzi. Unajua vyama hivi watu hawavipendi kwa sababu ya rangi. Zamani ilikuwa ni ushabiki, mtu unamkuta na kwambia bana, mimi ni CCM damdam, mimi ni CUF damdam, mimi ni Chadema damdam. Lakini tunako kwenda sasa hivi na tulipo sasa hivi ni kwamba watu hawana tena yale mambo ya udamdam. Damdam nini? Damdam maji safi na salama ya kunywa nyumbani kwako. Damdamu ukiumwa ukaenda zahanati kuna dawa, kuna wataalamu wanaokushughulikia. Damdam ni vijana wanakwenda mpaka elimu ya chuo kikuu na wakimaliza wanapata ajira. Damdam ni kuona barabara zipo, kuona bidhaa za huduma zinakuwa affordable, kwa maana kwamba kila mmoja anaweza kukiri. Kwa hivyo sio suala tena la kwamba mimi ni CCM damdam, bali kila mmoja sasa anasema yeye na maendeleo ni damdam, na hiyo ndio kitu ambacho kinachochangia kukiangusha Chama cha Mapinduzi, na tunasubiri wakati ufike. Bila shaka Oktoba wa Tanzania wataamka, mwezi Novemba wa Tanzania wataanza kufikiria mambo mengine na wataishi kwa amani na burudani kama ambavyo Mungu alitaka Watanzania ikiwemo na Wazanzibari waishi maisha hayo.
Nithubutu kusema Chadema ndio chama kikuu cha upinzani kwa sasa na mna uwakilishi mkubwa sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mmejipanua sana upande wa Tanzania bara, mmekuwa na ushawishi mkubwa. Hata uchaguzi wa serikali za mitaa tumeona mmeongeza wenye viti wengi sana wa serikali za mitaa safari hii. Mmetoa msimamo, mpo katika Ukawa na naamini nguvu yenu katika Ukawa ni kubwa kwa sababu mna uwakilishi mkubwa tu katika bunge, lakini mlianza kususia vikao vya bunge la katiba mkatoka kwa pamoja, na bahati bunge likaendelea tu kama kawaida, na mwisho wa siku rasimu ya pili Warioba ikajadiliwa mle na wao wakatuletea katiba ambayo inapendekezwa. Tunasubiria kama ratiba itafuatwa, basi tarehe 30 watu waende wakaipigie kura. Karibuni mmekuwa na mkutano wa waandishi wa habari Dar es Salaam, mkatoa msimamo wa pamoja kwamba mnakwenda kususia kura ya maoni. Mlisusia bunge la katiba likaendelea, na kilichowapeleka wabunge pale bahati nzuri wakakifanikisha. Hamuoni sasa na hapa mnaendelea kususia kupiga kura ya maoni, na hamuoni kama mnatoa nafasi sasa ya kwamba upande ambao ulifanikisha ile kazi wameshawarahisishia kazi
Ni kweli tunarahisishia kazi. Ukiniuliza kwa dakika moja, ni kweli tunarahisishia kazi. Lakini ikumbukwe tu kwamba na hili ni jambo zuri ambalo tukaendelea kulizungumza. Nini msingi wa sisi kususia zoezi la kura ya maoni kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kwamba litafanyika tarehe 30 Aprili. Katika mchakato ule wakati bunge la katiba linakaa, mchakato mzima kwa kweli, wasema shakum si matusi, ulinajisiwa na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi, na walikuwa wanafanya vurugu mule bungeni, watu wote wameshuhudia, hata nyewe waandishi wa habari mmeshuhudia walivyokuwa wakipindisha kanuni, walivyokuwa wakikanyaga kanyaga sheria yenyewe ya mabadiliko ya katiba, walivyokuwa wakijitengenezea mazingira ya kupata kile ambacho wanakitaka Chama cha Mapinduzi na sio ambacho kile ambacho Watanzania wanakitaka. Kwa mchakato mzima ule uliharibika. Sasa na sisi ikumbuke kwamba tulitoka wakati wa mchakato. Sisi hatukususia katiba. Sisi tulisusia tangu hatua ya mchakato, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna process, kwa maana ule mchakato wenyewe sasa wa kupata katiba kabla haijapatikana, halafu kuna swala la content kwa maana ya katiba yenyewe.
kabla haijapatikana?
Sasa sisi tangu hatua za awali tulitoka kama vyama na baadaye matokeo yake ndo ukazaliwa Ukawa. Kwa hivyo ukiniuliza leo mchakato ule umesharekebishwa kwa kiwango gani? Haujarekebishwa. Na mchakato hata sisi baada ya kutoka mchakato ndo uliendelea kukanyagwa zaidi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi na mawakala wao waliokuwepo ndani ya bunge lile waliamua kufanya mambo wanayoyataka kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, sio maslahi ya Mtanzania wala sio maslahi ya Mtanzania ambaye ni wa Zanzibar, kwa maana Mzanzibari. Kwa hiyo walijifanyia mambo wanavyotaka. Tulishuhudia kwenye televisheni, tulishuhudia kwenye magazeti, tulishuhudia kwenye ma internet kwamba Chama cha Mapinduzi wakijimwaya mwaya katika bunge kufanya mambo ambayo wanayataka wao kwa maslahi ya chama chao. Kwa hivyo na mpaka sasa tunapozungumza, mchakato wenyewe sasa hata wa kura ya maoni, sheria ya kura ya maoni tayari imeshakanyagwa kanyagwa vya kutosha tu. Na ukituuliza sasa as a matter of principle, hatuoni sababu ya kwenda kuingia kwenye kura ya maoni wakati tayari Mchakato ambao haujarekebishwa mpaka leo, na juhudi mbalimbali tumezifanya. Vyama hivi vilikutana na Rais Kikwete kuzungumza na kujadili mustakabali wa taifa kuhusiana na katiba mpya, na ikakubalika kwamba kuna baadhi ya mambo labda yafanyike hivi, kuna mambo ya subiri, kuna baadhi ya mambo yaboreshwe na kuna mambo mengine yaachwe kwa wakati huo. Lakini hakuna ambacho kimefanyika. Rais Kikwete pengine naye amekuwa akifuata zaidi msukumo na msimamo wa chama chake kuliko msimamo wa taifa. Kwa hivyo utaona ni kwa namna gani sasa wamekuwa wakifanya mambo atakavyo. Kwa hivyo ukituambia leo Ukawa tushiriki kura ya maoni, tunashiriki kura ya maoni nini? Mimi jana juzi waandishi wa habari fulani waliniuliza, nikamwambia hii ni sawa sawa, na ukikataa ujauzito unaletewa bwana mwalimu, binti anasema ujauzito ni wa kwako, unakataa. Unaambia bana, kama vipi twende tukapime DNA, unasema siendi, mimi ninakataa, si ya kwangu. Binti wa watu anajifungua, maisha yanakwenda, kijana anazaliwa, anapata bingo, milioni 500, milioni 600 anashinda. Wewe unajitokeza unaanza kumwambia unajua mimi ndo baba yako. Ah, baba yako kivipi? Ulishanikataa tangu zamani. Kwa sisi tulishakataa hiki kitu, hatuna sababu ya kurudi kwenye kura za maoni. Kwa lazima tubakie kwenye msimamo wetu. Lakini ukiacha suala la principle, jambo kuu lilotoa bungeni na ambalo ndio tunalolisimamia leo, ukiangalia hata mchakato wenyewe tunapoelekea sasa kwenye kura za maoni, Watanzania waangalie, na uzuri ni kwamba Watanzania wanaelewa, sio tena kipindi cha propaganda. Hatuko kabisa kwenye kipindi cha propaganda. Sheria ya kura ya maoni inaeleza wazi kabisa kuwepo na uandikishaji wa wananchi kwa ajili ya kupiga kura, kipindi ambacho kimewekwa. Suala la pili linasema kuwepo na muda maalum wa elimu ya uraia kwa ajili ya katiba hiyo, ambako ni kipindi cha mwezi mmoja. Halafu kuwepo kipindi cha mwezi mmoja mwingine, kwa maana siku 30 kwa ajili ya kampeni ya ndio au hapana kwa zile timu za kitaifa zitakazokuwa zinaendesha upande wa ndio au upande wa hapana. Sasa ukiangalia mambo yote haya yameshavurugwa. Rais anatutangazia kura ya maoni tarehe 30 Aprili. Leo tunapozungumza ni mwisho wa mwezi wa Januari. Tume inasema itaandikisha wapiga kura kuanzia tarehe 15 Februari. Tarehe 15 Februari wamesema wataandikisha kwa muda wa mwezi mmoja. Ina maana watakwenda mpaka tarehe 15 Machi. Tarehe 15 Machi hapo hujaweka sababu nyingine. Hivyo vifaa vya kujiandikishia mpaka sasa hawana vya kutosha kama ambavyo wao walikuwa wanahitaji ili zoezi lifanyike kwa mwezi mmoja. Lakini achilia mbali sababu hiyo, watamaliza tarehe 15 Machi. Utatoa labda muda wiki moja au wiki mbili kwa ajili ya kuhakiki, kwa sababu huwezi kuandika tu daftari halafu ukaenda moja kwa moja kwenye uchaguzi. Lazima kuwe kuna kipindi cha uhakiki kwamba jina lako limekosewa au ulijiandikisha lakini jina lako halijatoka. Kwa hiyo tunaassume kwamba kutakuwa pengine kuna wiki mbili za uhakiki. Hapo nazungumza mwisho wa mwezi wa tatu. Mwisho wa mwezi wa tatu sheria inasema kuwepo na siku 30 kwa ajili ya elimu ya uraia wa Tanzania, waelezwe hiyo katiba ni nini, ina mambo gani, ielezwe kinaga ubaga ili watu waielewe. Ukiweka tarehe siku 30 pale, ina maana unazungumza mwisho wa April. Ukiweka siku 30 nyingine ndio siku sasa hiyo.
ambayo ndio siku iliyotangazwa kura.
Unaona, ukiweka siku 30 nyingine za kampeni ambazo hizi sio za Ukawa, hizi ni za kwa mujibu wa matakwa na uhitaji wa kisheria. Ukiziweka zile, ina maana unazungumza mwisho wa mwezi wa tano. Leo rais amelitangazia taifa kura ya maoni tarehe 30 na ameendelea kusisitiza. Kuna uhakika gani na wa dhamira ya ukweli ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuwapatia Watanzania katiba wanayoitaka? Kwa hivyo mchakato unaendelea kuvurugwa na kuvurugwa na kuvurugwa kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Kwa hivyo ni kweli sisi tulitoka na wakaendelea kufanya, na uzuri ni kwamba Watanzania waliona katiba waliotoka, kitu ambacho kilipelekwa na iliyokuwa tume ya Jaji Warioba sicho kilichotoka bungeni. Wao walijipa 500 sijui wale kwamba ndo wana akili zaidi ya Watanzania milioni 45. Wao wakajipa mamlaka kwamba wao ndo wana nguvu zaidi kuliko Watanzania milioni 45. Wao wakajiona ndio wajanja zaidi kuliko watu milioni 45. Kilichoingia sicho kilichotoka, na leo wanataka tushiriki. Lakini pia kuna taarifa kwamba kuna matoleo mbalimbali ya katiba hii. Kuna matoleo zaidi ya 4 ambayo yamesambazwa mitaani huko. Kuna vingine vina kasha la kijani, kuna vingine vina kasha sijui jekundu, vingine vina kasha vya sijui cha pinki, vingine vina kasha sijui ya orange, sijui njano. Yote haya yapo. Kwa hiyo unaweza kuona dhamira ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Hawana dhamira ya kuwapatia Watanzania katiba, wanatuchezesha tu shere na sisi tumewaacha wacheze hiyo shere wenyewe. Sisi tutaendelea kufanya mambo mengine, tunasubiri uchaguzi mkuu. Kwa sababu kwetu sisi Ukawa, katiba hii ipite isipite, ajenda yetu ya kuwapatia Watanzania katiba mpya waitakayo, itakayojenga mshikamano na umoja na amani na usalama wa Tanzania, Hoja yetu bado iko pale pale, na wala sio katiba hii ambayo imekuwa sasa ni chanzo cha vurugu, jambo ambalo ni la ajabu sana. Katiba inapaswa iwe ni sehemu ya kuwaunganisha wananchi, iwe ni sehemu ya kutoa mustakabali mpana na ulio chanya wa nchi kwa miaka mingi ijayo. Lakini badala yake tumeona sasa katiba linafanywa kama ni jambo vile la kiutani utani, la kimzaha mzaha, jambo linalotawaliwa na itikadi na sio maslahi mapana ya nchi.
Vuguvugu la kupatikana katiba mpya lilianza kwenu, nafikiri wapinzani, na hata sisi wenyewe wanasema halikuwa katika ilani ya uchaguzi ya chama chao, lakini kwa sababu ya usikivu wa serikali yao na usikivu wa Rais Kikwete akaamua kulikubali hilo, na hatimaye mchakato ukaanzishwa na mmeshirikishwa kwa kila hatua mpaka pale ambapo mlipoamua sasa kususia vikao, na sasa mnatangaza kwamba mnasusia mpaka kura ya maoni.
Ndio. Ndio.
Hamuoni kama mmetumia nguvu kubwa kuanzisha vuguvugu mpaka mchakato huu umefanyika mpaka hatua ambayo imepita, gharama kubwa zaidi zimetumika, taifa limepoteza fedha nyingi sana kwa ajili ya mchakato huu, na leo hii mnatangaza kuhususia. Sasa nini hatima yake kwa nyinyi ambao mlikuwa mnapiga debe kwamba mnahitaji katiba mpya?
Ukisema usikivu wa serikali ya CCM ni propaganda tu. Usikivu upi? Na tukiulizana tu kama kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, ingewasikiliza Watanzania kwa kukubali maoni, ushauri na mapendekezo ya nini wanachokitaka kiwemo kwenye katiba kupitia tume ya kisheria iliyokuwa na dhamana na jukumu iliyokuwa inaongozwa na Jaji Warioba. Sasa leo watu wameingiza X inatoka Z, halafu unasema eti serikali hii ni sikivu. Usikivu huo unatoka wapi? Na ukweli ni kwamba ajenda hii ilikuwa ni ya upinzani na hasa Chadema. Na tukirudi kwenye historia nyuma, wakati Chadema, na bahati nzuri mimi kipindi hiko nilikuwa kwenye timu ya mgombea urais wa Chadema wakati huo Dr. Slaa, nilizunguka naye Tanzania nzima. Na alikuwa akizungumza Watanzania, nitawaletea katiba mpya, kwa sababu katiba iliyokuwa sasa inaonekana imeshazeeka na haiendani na mazingira na mahitaji ya wakati huu. CCM ndo alikuwa wa kwanza kusema jamani, katiba hii ni nzuri, anawadanganya huyo, mchakato wa katiba hauwezekani, na propaganda nyingi zikapigwa. Tukamaliza uchaguzi. Ghafla tunaona CCM anainuka na hoja ya katiba. Tukasema jamani, hii kulikoni tena? Hawa waliokuwa wanasema hiki kitu hakiwezekani, mbona leo wanakuja? Tukasema labda wana dhamira njema, kwa sababu sio mara ya kwanza.